Naam, wanaume wengi wamejikuta wakiwa na matatizo mbalimbali hususan wanapojichanganya kuwa na mahusiano na wanawake wa aina hii au kufanya nao mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kuna wanawake ambao sio sahihi kufanya nao mapenzi, hata kujishirikisha kuwa nao katika mahusiano au kuingia nao katika ndoa. Mwanamke wa kwanza au mwanamke mwenye tabia hizi, yule ambaye anaweza kumkumbatia au kumbusu mwanaume yeyote. Kuna baadhi ya huka za wanawake wengi au wasichana wengi wanahisi kwamba mapenzi ya sasa hivi au wanatamani kuishi kizungu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama upo katika mahusiano ya aina hiyo, basi ni vizuri zaidi kuweza kuepukana na huyo mwanamke kwa sababu sio mwanamke anayejiheshimu. Au mwanamke mwingine yule ambaye kila mwanaume anamuita baby, ani. Hawa wanawake ni watu ambao au ni wanawake ambao wanapenda sana starehe na pia ni watu ambao wanapenda sana ngono. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba sio wanawake sahihi wa kuwa nao katika mahusiano au kufanya nao mapenzi. Yule mwanamke ambaye akiwa na marafiki zake anakutambulisha kama ndugu yake. Kuna wanawake ambao ukiwa nao kwenye mahusiano au wasichana ukiwa nao kwenye mahusiano huwa akikutana na marafiki zake utakuta anakuambia huyu ni ndugu yangu. Fahamu kabisa huyo mwanamke sio sahihi, au kama upo naye katika mahusiano, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke sio sahihi wa kuwa naye katika mahusiano. Yule mwenye kaujinga kakumbaomba oya ovyo ovyo. Kuna wanawake ambao wanaamini katika swala la kuombaomba pesa, haijalishi ni mwanaume mume wake, haijalishi ni nani, yeye ni kuombaomba pesa. Fahamu kabisa huyo mwanamke sio sahihi wa kuwa naye katika mahusiano. Yule mwanamke ambaye hana shukrani kabisa. Kuna wanawake ambao hata ukiwasaidia hawana shukrani kabisa. Fahamu kabisa huyo mwanamke sio sahihi wa kuwa naye katika mahusiano. Kwa ushauri na video za sasa za mapenzi nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Asante.